Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Wazo letu, unapoyakabili matatizo, jua matatizo ni mawimbi. Somo linalotuongoza ni kutoka Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 8 mstari wa 23 hadi wa 25. Yesu alipanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Ukawa msukosuko mkuu baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi. Naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Ndugu msikilizaji, kuna mwaka ulioitwa kwa lugha ya Kihaya Galaziwenzi, maana yake ataogelea mwanamaji stadi. Nchi ilikuwa katika matatizo makubwa ya kiuchumi baada ya vita kati ya Tanzania na Uganda miaka 1978 na 1979. Matatizo hayo ni kama mawimbi kwenye bahari. Kuvuka mwaka huo kulilinganishwa na kuvuka bahari au ziwa, na ni mwanamaji stadi alitegemewa kuvuka. Garaziwenzi. Dunia ni bahari, inahitaji wanamaji stadi. Matatizo si tatizo, matatizo ni mawimbi. Matatizo ni dhoruba. Tunapokumbana na dhoruba, tunapaswa kujiuliza swali zito: tutakwenda kwa nani? Yohana sura ya 6 mstari wa 68. Tunapaswa kwenda kwa Yesu, Bwana wa dhoruba. Mtakatifu Augustino alisema, la haula. Sababu ni nini? Ewe mtu mwenye moyo thabiti, mbona moyo wako unasumbuka? Hiyo meli ambayo Kristo amelala ni moyo ambayo imani imelala. Hivyo basi, dhoruba kali inapopiga moyo wako, jihadharini na maangamizi ya meli, muamshe Kristo. Kristo anakaa ndani yako kwa imani. Imani ikiwepo, Kristo atakuwepo. Imani iliyoamka ni Kristo ameamka. Imani iliyolala ni Kristo amelala. Simama na ujichangamshe. Sema, Bwana, tunaangamia. Acha imani yako iamke na Kristo ataanza kuzungumza na wewe. Mwisho wa kunukuu maneno ya Mtakatifu Agustino. Kwa Yesu kila mara mawingu hayakuwa bluu. Kuna wakati wingu lilikuwa jeusi likiashiria dhoruba ya matatizo. Alikataliwa na Wasamaria katika kijiji cha Wasamaria. Kwa Ayubu mawingu hayakuwa kila mara ya bluu. Kuna wakati alifikiria kuwa kama asingezaliwa. Katikati ya mawimbi ya matatizo, Ayubu alizidi kuimarika. Ni kama jani la chai linapata nguvu ya kugeuza rangi ya maji likiwa kwenye maji moto. Ukiwa kwenye mawimbi ya matatizo, kumbuka ukweli huu. Kwanza, tuko salama kwenye mawimbi ya matatizo tukiwa na Mungu kuliko tukiwa pasipo na mawimbi ya matatizo bila Mungu. Mungu anaweza kutuliza mawimbi au akachafua bahari na akamtuliza binadamu, kama tusomavyo katika Biblia. Uichafua bahari kwa uwezo wake, Ayubu sura 26 mstari wa 12. Pili, maisha bila mawimbi ya matatizo na magumu yatafanya uwezekano wa mazuri kuwa ni zero. Tatu, joto likizidi kutanuka kunazidi. Matatizo makubwa yanaweza kukufanya uwe mkubwa. Kuna methali isemayo, anayesema sijawahi kuliona jambo hili huwa si mkubwa kiumri. Nne, ukiomba mvua inyeshe kuwa tayari kukanyaga matope. Tano, jua kuwa mawimbi ya matatizo yanakujia ili kuimarisha na wala sio kudhoofisha. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji namna gani katika maisha yetu mawingu hayawi bluu kila mara. Msemo dunia ni bahari una maana gani? Jina Garaziwenzi ataogelea mwanamaji stadi linakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, Bwana wa dhoruba, tunakumbana na dhoruba ya shida, taabu, matatizo, umaskini, imani haba. Bwana tuokoe, tunaangamia. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niye kuletea tafakari yenye kichwa unapoyakabili matatizo, jua matatizo ni mawimbi. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.